Mpenzi mtazamaji wa Dola Online TV, hii ndo maana ya Bagamoyo. Bagamoyo kumenoga, na hapa huu ni mnada wa mbuzi na ng'ombe. Watu hapa wanachoma mbuzi, wanachoma ng'ombe, wanakula na wanafurahi. Lakini pia wafanyabiashara hao wameongea changamoto zao nyingi tu. Inabidi sasa serikali na watu husika wanaohusika na vitu kama hivi waje kuondoa hizi changamoto ili watu wafanye biashara vizuri bila changamoto yoyote.
Sisi kama taasisi, kutokana na changamoto ambazo tayari tushazipata kutokana na soko hili la maji na vitu vingine, tumeamua tujitolee kuchimba kisima chenye gharama ya milioni 28, ikiwa kila kitalu au kila kibanda kitakuwa na maji ya kutosha, japo serikali na maji yake, lakini sisi tunaweka maji ya kwetu ili serikali isipate mzigo mkubwa. Sisi kama taasisi tumejiwekeza, lakini pia tunaiomba pia serikali kwa wakati mwingine ikiwa inaweza tupe maeneo makubwa zaidi ili tuweze kusaidia jamii. Maji hayo tutakayoweka sio ya mtu mmoja mmoja au kwenye mnada tu, hapana. Hata jamii za jirani zinaruhusiwa kufanya jambo hilo, kuchukua maji kutumia. Utaratibu utakuwepo baadaye baada ya kukamilisha hilo zoezi.
Hili soko limekuja mahali pazuri sana. Soko hili kwa kweli tunamshukuru sana Mama Samia na tunamshukuru sana mkurugenzi. Yaani Mwenyezi Mungu wote hao awabariki, awaepushe na balaa lolote lile. Sisi hapa tunafaidika. Tunafaidika kwa kitu kimoja. Hapa palikuwa sio hivyo. Hapa palikuwa poli. Hapa palikuwa pawezekani. Lakini sasa hivi panawezekana kwa ajili ya wananchi. Na wananchi wanafaidika na watoto wao kwenda shule, hela wanapata hapa 200, 300 wenyewe wanaokoteza, haina shida yoyote watoto kwenda shule. Na wao wenyewe hasa wakina mama. Akina mama hapa wanakuja sana kwa ajili ya biashara yao hiyo hiyo ndogo ndogo, lakini inawaletea manufaa. Ile tulikuwa tunaomba kitu kimoja tu. Kitu cha kwanza iwe machinjio. Machinjio yawe kitu kikubwa sana. Machinjio watu wanatoka hapa kwenda mapolini mu, kwenda kununua vichwa vya ng'ombe, kununua miguu, lakini ikiwa hapa pakawa machinjio makubwa sana katika Bagamoyo hii, kwa kweli itafaidika sana Bagamoyo, mkurugenzi, hata rais mwenyewe atapajisikia vizuri sana. Kwanza tunamshukuru Samia kwa sababu Samia bwana mama yetu, na sisi wanawake tulikuwa tunaambiwa kwamba wanawake hawawezi, lakini sasa hivi wanawake tunaweza kutokana na mama yetu kuwa juu.
Nashukuru kwa sababu tunaendeleza familia zetu kwa njia hii kupitia uchomaji wa nyama. Tunashukuru serikali kwa kutusaidia msaada huu kutuletea mnada sehemu hii ya Zinga. Kabla hapa nyama tulikuwa hatuchomi, tulikuwa tunakosa sehemu za kuchinja, ila kwa sasa serikali imetusaidia kutuletea mnada, tunanufaika juu ya hili, maisha yanaenda. Sasa changamoto masoko kidogo bado hayajakuwa ya uhakika pande hizi, ila kadri tunavyozidi kuendelea masoko kidogo yanaongezeka na mandhari kidogo atutengenezee, mabomba ya maji bado hatuna hapa, ndio changamoto tunazokabiliana na hapa.
Tunashukuru soko kwa huu mwanzo, tumeanza kwa mwanzo mzuri sana. Tangia tulikuwa tunachinja mbuzi watatu wanne, mpaka sasa hivi tunachinja mbuzi mpaka 15 kwa siku, kwa kila siku ya mnada. Kwa maana hiyo soko linaenda vizuri, ila kikubwa tunachokiomba sisi serikali wangetuboreshea machinjio. Hayo ndio yalikuwa yanatakiwa haraka sana. Kama choo kile pale tayari, japokuwa kimechukua muda kidogo, lakini tayari kinamaliziwa maliziwa. Choo na machinjio yakipatikana vitu hivyo, tuna uhakika kwamba hapa kutakuwa pakubwa sana. Na vile vile hapa wangetuboreshea mazizi. Watu mpaka sasa hivi wanataka kuleta mbuzi wauze masaa siku zote wawe wanauza. Baki ya hizo siku za mnada tunajua kwamba leo mnada basi kutakuwa kitu fulani kitu fulani. Lakini wale mbuzi wanatakiwa wauzwe kama vile vingunguti. Mtu akiwa na shida yake anakuja ananunua. Kama sasa hivi mbuzi zile unaziona nyingi. Mbuzi zipo karibia zipo 200 hapa. Ng'ombe tulikuwa nao sasa hivi pale ng'ombe walifika 70. Lakini inabidi saa hizi kwa sababu hamna sehemu ya kukaa hapa, wanapelekwa huko katika malisho. Kwa wastani mnada unakwenda vizuri.
Unatunufaisha sana. Sawa, mimi nafanya machinjio kule, mimi kama mchinjaji, lakini na vile vile nina banda langu, nauza soda, nauza maji, na sio mimi tu, wafanyabiashara wengi wananufaika katika kata hii ya Zinga. Wananufaika na tuna uhakika ndani ya miezi miwili mitatu kama tutawekewa hayo machinjio, na hivi umeme tayari washaleta serikali, kiwekwa hayo machinjio, na uhakika kwamba hapa kutakuwa kukobize masaa 24.